Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salaam wa rahmatullahi.
Alhamdulillah. Sheikh, tunashukuru sana kwa darasa yako. Nilikuwa nataka niulizie hapa hapa hii swali. Kuna hoja kwamba mtu ameua, alafu ndugu wakakaa wakakubaliana kupokea damu, kwamba wamekubali kulipa fidia.
Naam.
Wale ndugu wameshalipa fidia na yule mtu akabaki hai, Akawa huru.
Naam. Naam.
Sasa yule aliyekuwa ameuawa yaumul qiyama inakuwaje? Kwa sababu yeye kadhulumiwa, yule aliyeuawa.
Naam.
Je, hii iliyolipwa hapa fidia itakuwa pia fidia ya yeye kusamehewa dhambi zake baadaye, yule bwana aliyeua? Swali langu iko hapa.
Alhamdulillah. Nimesema kumwaga damu binadamu haram katika dini yetu, hata binadamu sio Muislamu, haram kumuua damu ya mtu, kumuua mtu hata kama sio Muislamu. Mungu katika Qur'ani anasema waman ahyaha fakaannama ahya an-nasa jami'an, kama mtu umempa uhai nafsi, kama umempa uhai watu wote. Kama umeua mtu peke yake, kama umeua watu wote. Na Mtume katika hadithi anasema Muislamu kweli kweli ili watu misalimike katika ulimi wake na mkono wake. Riwaya inasema watu nasi, sio muumini. Mkuja watu muumini sawa. Kumwaga damu ya binadamu au hata kuua nyama bila hatia ni dhambi katika dini yetu. Katika dini yetu hata kama mbuzi, kuku unachinja, Mungu amekuhalalisha wewe kutumia ile ule. Pamoja na hivi, kwa sababu nakwambia unamkata shingo, unamchinja, lakini usimtese. Mtume katika hadithi anasema mmoja wenu kama anachinja mbuzi afanyeje? Achukua kisu, usimtese, na achukue kisu kali, aseme ambe, kama kuja hadithi raha waliyurih dhabihatahu, ambe raha hii mbuzi achinja. Sasa mimi namchinja raha gani namba? Maana usimtese, kata mara moja tu. Sasa dini hii hawezi kubali kumwaga damu ya watu ovyo, lakini tunahuzunika. Wazungu leo wapo wakafiri, ushaweka nembo Waislamu ni dini ya ugaidi, kumwaga damu, na wanajua Waislamu sio hivi, lakini wanayo lengo ingine. Waislamu umeishi Tanzania, Waislamu hapo ambao sio Waislamu miaka ngapi jamani? Watu wameishi katika amani, kuna mtu ameua mwingine, hakuna mtu najulikana Waislamu. Na wako watu wanatumia Waislamu jina letu, wanamchafua jina yetu, wanaua watu ambao hawana hatia, tunakubali. Lakini hata hawa watu wenyewe wazungu wanasema wametangaza wao. Siku moja ametangaza Clinton, mke wake huyu anatamka, anasema kundi fulani tumetangaza sisi na kundi fulani ametangaza Amerika. Huko katika YouTube angalia. Yaani mizili mpaka wenyewe Mungu amejalia ni wanatamka dhahiri. Na hao wanatuhumiwa wanaua watu hovyo au ugaidi. Mimi sijaona ila wanaua Waislamu kila sehemu. Yaani wanakufa wengi Waislamu kuliko watu wengine. Almuhimu Waislamu nakusudia sio dini ya ugaidi, na kitabu hii zamani nimetoa ipo. Waislamu hawapendi kumwaga damu. Sasa kama mtu kaua mtu tena Muislamu, hii dhambi itakuwa kubwa kuliko mara ya kwanza. Mungu anasema yeyote anaua Muislamu kwa maksudi, huyu anaingia motoni na ana laana ya Mungu na ghadhabu ya Mungu, nitamsubiri adhabu kali. Man yaqtul mu'mina muta'ammidan fajza'u jahannam wa ghadiba Allahu alayhi wa la'ana wa a'adda lahu 'adhaban. Mbona hii katika aliman, mbona hii katika Imekuja katika yani waid nyingi sana, ni hatari. Na Mtume katika hadithi anasema kuvunja Kaaba dhambi kubwa, bora kuvunja Kaaba kuliko kumwaga damu. Yani bora uvunje Kaaba mwenye utukufu wake, lakini damu wa Muislamu utukufu kuliko Kaaba. Sasa kama mtu ameua mtu kwa maksudi, watu wake, watu wa marehemu huyu amekufa, Qur'ani inaweka wazi ABC kwao, ima aseme lazima auawe, wana haki hii, au achukue dia fidia, au amsamehe. Faman ufiya lahu min akhihi shay'un fattiba'un, Mungu asema hivi. Kama wenyewe wasema wamechukua fidia, fidia umechukua ili asiendelee, maana wewe umeua mtu wangu na mimi naua yako, naua yako, itaendelea amani itakosekana na utulivu katika area na nchi itakuwa hatari. Ili utulie amani, umechukua ni fidia, umeridhika, huyo mtu ana huru, huwezi kumgusa. Man ufiya min akhihi معروف au adau ihsan, la min rabbikum wa rahma. Aya inakamilisha kama umechukua fidia tena umeenda kumuua huyo mtu, wewe umeingia dhambi kubwa sana, na umekubali fidia. Sasa hii ya duniani watu wasianze kuibana kisasi. Ya akhira huyu ana dhambi kubwa sana, itapandana yeye na huyo mtu wa mahkama. Imekuja hadithi المقتول يقول للقاتل متعلقا برقبته au bitalabibi thiyabihi, anamshika nguo mbele ya Allah Taala, ya Rabbi is'alhu lima qatalani, e Mungu muulize kwa nini ameniua huyu duniani. Sasa tumachie mahakama ya Allah. Lakini swali la kuja, mtu ameua, je, tauba anayo? Ndio, tauba anayo, na Mwenyezi Mungu kumsamehe. Kivipi? Katika Suratul Furqan Allah ametaja ambayo watu naabudu ghaira Allah wanamuua nafsi, asemaje? Illa man taba, kaweka istisna. Vile vile hadithi maarufu katika fi sahih, huyo mtu kaoa watu 99, maarufu hadithi. Kaja kwa mtu mmoja akasema, hali min tauba, nimeua 99 mtu, tauba ninayo? Sema 99 du. Na huyo alikuwa mashehe, sio shekhe, ana ilmu. Akasema huna tauba, 99 tena. Ashabota maashi kumalizia na wewe 100, kamfunga hesabu 100 na kamua yule jamaa. Kaenda kwa shekhe mwingine ambaye anajua dini, anasema man yahulu bainaka wa baina tauba, nani anazuia baina yako na baina tauba? Lakini mji hii mji wa fiski, mji sio nzuri, kimbia mji hii, nenda mji fulani, watu wazuri. Katikati hajafika, katoka kijiji hii anaenda kijiji kingine, kafa katikati. Kukimbia kwake jamaa alikuwa anatafuta nini? Tayari tauba. Na ulama wanasema umeingia dhambi, hatua ya kwanza wewe unaonekana umeshika barabara ya au njia ya kutubu, kulaumu nafsi yako, kujuta. Maana Sayyidina Yunus alayhi ala nabiyina salam, wakati wanamtupa ndani ya bahari, anaingia tumbo wa samaki, kagundua yeye akakosea, katoka kijijini bila ruksa ya Allah. Faltaqamahu alhutu wa huwa mulim, yalum nafsa yuatib nafsa. Hii hatua kwanza ya tauba. Jamaa anatafuta njia, kafa. Wakati roho yake inatoka, kasogea ile kija mji anaenda, Mungu amtuma malaika ya adhabu, malaika rahma, apime yuko karibu wapi, na Mungu kamsogeza Maarufu hadithi. Sasa huyu jamaa toba anayo, lakini swali linakuja, huyu amekufa yeye atamsamehe vipi? Ulama wanasema huyu huyu amekumumua wewe, Mungu atamba neema katika kaburi yake. Alafu Abubakar anasema Mungu amsamehe huyu ndugu yangu. Alqulubu baina isbi'ain min asabi arrahman yuqallibuha kaifa, Mungu atamkirimu mpaka mwenyewe tasema Mungu memsamehe huyu, tamsamehe. Naam. Naam, hii swali ya mwisho. Naam. Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shekhe, mimi swali langu nafungamana na hadithi uliyoitaja sasa hivi wakati unajibu swali la Shekhe hapa, kuwa yule aliyeuawa siku ya Kiyama atakuja kumshika yule aliyemuua katika nguo zake. Na sisi tunaona hadithi nyingine tunaambiwa kuwa tutafufuliwa tukiwa uchi. Yani hizi hadithi zimekaaje?
Naam. Hamda huyu ananikumbusha mimi katika aya tumesoma mutashabihat. Allah katika sura Al-Mu'minun anasema fa idha nufikha fi as-suri fala ansaba bainahum yawma idhin wala yatasaalun. Kama itapiga lini mara baada ya kiyama trumbeta, sio? Au fala ansaba bainahum, hakuna kabila nini nini baina watu, wala tasaalun, hakuna mtu anamuuliza mwingine. Lakini tuona sura Safat na sehemu nyingine, fa aqbala ba'dhum ala ba'd kaifa, tumweke sawa. Watu wanafufua wako uchi, lakini baada ya kutulia mtu ana nguo yake. Wewe unafikiri utaingia peponi? Inshallah, sema inshallah tutaingia, inshallah Mungu aguze mkono na wazazi wetu na mtu yote ambaye anatizama bibi na watu wote wako hapo. Unafikiri unaingia uchi bana peponi? Hii ni kuwa awal wahla, watu watakuwa uchi. Walaqad jitumuna furada kama khalaqnakum awwala marra. Naam.